Alhamdulillahi almahmud bikulli hamdin wassalatu wassalamu ala nabiyi Muhammadin rasulin murshidin wa ala alihi wa ashabihi wa ala jamii ummatihi min almu'minina walmuslimin ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, na kisa chetu cha leo ni kuhusu Mariam na mwanawe ambaye ni Isa mwana wa Mariam. Yalianzaje mambo haya na yalikuwaje? Kuna yalivyoanza ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, habari ambazo Qur'ani yaeleza moja kwa moja katika sura ambayo jina lake ni Surati Ali Imran, ya jamaa wa Imran. Imran huyu ni babu yake Mariam mzaa mamake. Kwa hivi kisa chake kilivyoanza ni kama nilivyowaeleza katika darasa zilizotangulia, lakini leo kwanza hii family ya Imran nimewambia kwamba ilipewa heshima na kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa litakuwa kundi jema na watu wazuri. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran. Mwenyezi Mungu aliwachagua mitume waliopita, mzee Adam, mzee Nuh, Nabii Ibrahim wa ala Imran. Na hii family ya kina Mariam ambayo ya babu yake, ya babake, ala alalamin, katika ulimwengu mzima hawa kwa wakati wao ndio waliokuwa wamechaguliwa. Nuh na kundi lake, Ibrahim na kundi lake, likatokea na kundi la mzee Imran, pamoja na kwamba hakuwa mtume, lakini alikuwa mheshimiwa na mtu wa kumtii Mwenyezi Mungu sana. Dhurriyatan ba'dhuha min ba'dh, hawa ni watu waliopita baadhi yao kuja baadhi nyingine. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo. Qur'ani yasema hivyo. Sasa tukiingia katika kisa cha Mariam mamake Isa, twaja katika habari mambo yalivyokuwa. Kwa sababu alichaguliwa jamaa bora na watu wazuri walipatikana ndani, wake kwa waume walikuwa watu wa kheri sana. Sasa Mariam aoneshwa kuchaguliwa kwake kulivyoleta mambo makubwa makubwa na miujiza mingi katika maisha ya dunia. Idh qalat imra'atu Imran, habari ya kwanza ni kisa cha Mariam alipatikana vipi? Aliposema mke wa Imran, huyu mke wa Imran ndiye mamake Mariam binti Imran, ndiye mamake Mariam msichana ambaye alikuwa babake ni Imran. Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran. Niligusagusa hii, lakini sasa tunakuja moja kwa moja kwa kisa chenyewe. Qur'ani yasema bibi huyu aliposema, Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mwenyezi Mungu wangu, Inni nadhartu laka ma fi batni muharraran, mimi nimeweka nadhiri kwako. Yaani hili neno la kusema nimejilazimisha kwako wewe Mwenyezi Mungu kwamba nitakufanyia nini, hiki kiliomo ndani ya tumbo langu kitakuwa chenye kukutii na kukutumikia wewe Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo mambo yalivyoanza, na hivi ndivyo mambo yanavyotakiwa kuanza. Mtoto ni rehma umepewa na Mwenyezi Mungu, awe mke awe mume, wewe umepewa huyu akiwa ni zawadi, ni tunu, ni makubwa umepewa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wameondoka bila ya watoto, kuna watu hawakupata watoto, kuna watu wamepata watoto wamepita, na mambo mengi hutokea katika maisha kama tunavyoyasikia kutoka sehemu mbalimbali. Sasa bibi huyu akaona, kabla huyu mtoto sijamzaa, kwanza nimwambie Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiomba dua kwa Mwenyezi Mungu iliyo ya kheri, Mwenyezi Mungu hukusaidia kama tutakavyosikia. Hiki kiliomo ndani ya tumbo langu, hajazaliwa Mariam hapa. Amehisi huyu mama kuwa mamake Mariam amehisi hapa kuwa yeye ni mjamzito. Sasa fataqabbal minni, na kuomba Mwenyezi Mungu usimame na mimi, nitakabalie dua hii, maombi haya ya Rabbi yafanye yakubalike. Innaka anta samiul alim, kwa sababu ya kukuomba wewe Mungu, wewe ni mwenye kusikia na wewe unajua ninalolitaka. Nimezikariri sana hizi, nataka twende katika misingi. Kumbe mtoto huombwa Mungu anayesikia na anayejua ulitakalo, lakini watu wamegeuza makarata, yamekuwa sasa miti yaomba watoto, waganga waomba watoto, mambo ya vituko vituko katika maisha ya wasioelewa dini na kumwelewa Mwenyezi Mungu alivyo. Sasa moja kwa moja Qur'ani ikizungumza jambo lake inakwenda direct katika litakiwalo kusema. Hakusema basi hapa akazaliwa akawa akawa, lakini habari iliyokuweko ni kwamba falamma wadha'ata, habari iliyoko kuna mambo matatu hapa. Fataqabbal minni, mwanamke amwambia Mwenyezi Mungu nikubalie ombi langu kwamba huyu Mariam asiwe mtoto wa kiholela, awe mtoto atakayefuata amri zako na kuzitii sharia yako. Kwa hivi la kwanza. La pili, innaka anta samiu alalim, wewe ni Mungu mwenye kusikia. Kuna watu wana miungu wameijaza vyumbani na ma sitting room na mapangoni, hakuna wanalosikia. Nabii Ibrahim amuuliza babake alipokuwa mzee ameanzisha kazi za kuabudu masanamu, kwa nini babangu wewe kuomba mtu ambaye hasikii, hakuelewi, hakuoni, hayo unayoomba yendapi? Ikawa mzee amekuwa mkali kwa sababu ni mila zetu. Mila zako zaweza kuwa batil, zaweza kuwa zina uzushi, zaweza kuwa zina mengi. Sasa wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mjuzi wa niyatakayo na yote. Sasa mambo yakabadilika kidogo kwa fikra ya mamake Mariam. Falamma wada'atha, hii ni Qur'ani, ni sura ya 3, niko katika mzunguko wa aya 33 mpaka pale nitakapofikia. Falamma wada'atha, kwa hivi ile mimba ikakua, akazaliwa msichana.
Falamma wada'atha, alipomzaa mtoto aliyemtaka, qalat rabbi inni wada'tuha untha. Kwa masikitiko mamake Mariam amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi niliomba tu mtoto, lakini katika dhana zangu na mambo ambayo nayaona yengekuwa mazuri, ningepata mtoto wa kiume. Manake huyu bibi na akili zake na fikra zake ameuangalia ulimwengu. Mitume waliokuja, watu ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu kwa watu ni mitume, ni wanaume. Wama arsalna min qablika illa rijalan, hatukutuma mtume mwanamke, hakuna mwanamke mtume wala hakuna nabii mtume. Wanaotumwa walikuwa ni wanaume. Maimamu, hata hizi swala zetu tunazosali, wanawake waweza kuswalishana wenyewe kwa wenyewe, lakini kukiwa mwanamume lazima imamu awe mwanamume, na mambo mengine mengine mengi. Wanaume katika mambo ya ndoa kama tuisikiavyo Qur'ani, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio watakaoongoza nyumba zao za ndoa, kusimamia haki za mkewe, kusimamia unyonge wa mkewe, kusimamia vinavyotakwa na mkewe. Ni mambo marefu huyu, tutakuja siku yake, tutakapita hapa tu. Falamma wadhaataha, bibi huyu masikitiko yaliyompata ni kwamba alipopata mtoto aliyemzaa ni mtoto wa kike, qalat rabbi, arudi kwa Mwenyezi Mungu, arudi kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu atakayemgeuza mtoto huyu anzaliwa mke awe mume. Narudi kwako ya Rabbi. Inni wada'tuha untha, mtoto huyu nimemzaa akiwa mwanamke. Wallahu a'lamu bima wada'at, si kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa hajui. Mwenyezi Mungu ajua kuwa huyu anzaa mtoto mwanamke. Nini kuambiwa Mungu ajua? Ndiye aliyemuumba huyu mtoto, ndiye aliyemleta huyu mtoto. Mama na nini ni roots tu zile za kupitia. Mtoto ndani ya tumbo akuwa, mtoto ndani ya tumbo, mtoto ndani ya tumbo aumbwa, aumbwa ndani ya tumbo. Kilichoingia kumfanya mtoto hakikuwa mtoto, lakini mtoto ndani ya tumbo la mamake anaumbwa kwa yaliyofanyika, anaumbwa mtoto, anawekwa kwa kiasi cha muda fulani wa kukaa katika tumbo la mamake. Habari zinazotufikia ni kwamba mtoto anakuwa, anabadilika, halikuwa hana nyele zikamea, akakaa akakaa mpaka akija akitoka kuwa amezaliwa, ana viungo vyake kamili, ni vidogo tu, si kama vya babake, ni vidogo tu, si kama vya mamake, lakini ni mtu yuko kamili. Hii tutaieleza siku ya siku tukiendelea na kunasihiana. Lakini mwanamke huyu akarudi kwa Mwenyezi Mungu, Rabbi inni wada'tuha untha. Ingekuwa ni wewe ungekwenda kwa mambo mengine. Aliyemuumba mtoto ni Mungu, uliyemuomba akakupa ni Mungu. Utakuta majumbani, majumba, mtoto aliombwa Mungu au mwenyewe Mungu ndiye alimpanga mtoto kuja, akaja akazaliwa. Akizaliwa tu babake na mamake wakamfunga funga vijijubwe humu, vijiuzi hapa, uzi hapa, nini nyuzi hizi, wengine akachora usoni, akachora nini. Hizi ni vitu vya kumlinda. Uzi walinda mtu? Umeona uzi ukilinda mtu? Tumpewa na mganga mashuhuri sana, mbona yeye hakuvaa uzi huyo mganga? Lakini ndio bahati mbaya tukiwa hatutaki kumsikiza Mwenyezi Mungu kwa ayatakayo Mwenyezi Mungu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Mtu wakikuuliza Muhammad, watu Kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu. Hawanioni lakini mimi niko karibu, nasikia na najibu matakwa ya anayeniomba. Ud'uni astajib lakum. Katika mitaa mingine ya Qur'ani akwambia niombeni nitawapa, na ana khiari yake, lakini asema mwenye kutoa ni yeye, na aombwe atatoa. Wallahu a'lamu bima wada'at, Mwenyezi Mungu alikuwa anakijua kilichozaliwa. Walaisa dhakaru kal untha, mama kilio chake ni kwamba mtoto wa kiume hawi kama mtoto wa kike, ingawa mashikio mawili wote, mikono miwili, miguu miwili, lakini kuna vitu watafautiana. Laisa dhakaru kal untha, hata kwa nguvu na sauti na utendakazi kuna vitu vya tofautiana baina ya vijana na wasichana. Arudi tena kwa Mwenyezi Mungu, tena kwa kiapo yuwaapa, wa inni samaituha Maryama, huyu mtoto wangu, pamoja na kwamba umemuumba mume, pamoja na kuwa umemuumba mke, lakini bado azma yangu iko pale pale. Inni samaituha Maryama, nimemwita msichana wangu Mariam. Mariam ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwa majina ya kikwao. Maana ya Mariam, mamake Mariam amwambia Mwenyezi Mungu, nilivyokuwa nafikiria nilikuwa nipate imam, kijana wa kiume, kijana imam, awe pengine angekuwa mtume au pengine angekuwa, lakini hata kama nimemzaa akiwa mwanamke, samaituha Maryama, nimemwita mtiifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi wa inni uidhuha bik, narudi kwako Mwenyezi Mungu, mtoto wangu huyu, na kuomba unihifadhie mtoto wangu. Mwenye kuhifadhi ni Mungu, katika majina yake Allahu Hafidh au Hafidhun. Yote haya ni majina ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayehifadhi viumbe vyake na kitakacho. Tena sio tu huyu mtoto wangu, uidhuha bik, namlinda mtoto huyu na kwako, nataka unilindie mtoto huyu. Wadhuriyataha, na kizazi atakachozaa Mariam. Nimemwita Mariam, nilindie huyu mtoto. Mambo ya dunia ni mengi, uchafu umejaa, upotofu umeenea, mambo kadha wa kadha, na watoto wa kike ni madhaifu, na watoto wa kike ni madhaifu. Neno hili halikuanguka, limekuja katika ulimwengu sasa hivi. Wenyewe hawataki kuitwa madhaifu, wenyewe wasema awezalo mume na sisi twaweza. Hamusemi kweli, mbona mahari yatolewa na wazee? Na mengi tutayagusagusa tutakapopata wakati wake. Tunataka kumaliza kisa hiki cha Mariam kuzaliwa. Wa inni uidhuha bik, namlinda na wewe Mungu, wewe Mwenyezi Mungu ndiye mlindaji. Sendi kwa mganga, sitaki uzi mwekundu, sitaki uzi mweusi, sitaki hirizi, sitaki maji ya nakupa wewe mtoto wangu, ya Rabbi unilindie. Wa dhurriyataha, na kitakachozaliwa na Mariam, minashaitani rajim, asipambane na shetani aliyewekwa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu. Jambo hapa, congratulation, fataqabbalaha rabbuha, fataqabbalaha rabbuha. Pahali tupashike vizuri hapa, Mwenyezi Mungu akamtakabalia mamake Mariam kwamba atamlinda mtoto huyu, atamuhifadhi mtoto huyu Na kama alivyoweka mamake alivyojilazimisha kwamba mtoto huyu awe mcha Mungu, Mwenyezi Mungu amekubali. Fataqabbalaha rabbuha. Mariam si Mungu wa mtu. Kuna watu wamemweka Mariam kumwabudu, watakwenda jibu. Mariam fataqabbalaha rabbuha, yeye ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivi katika ambalo atakiwa kufanya, Mwenyezi Mungu amemtakabalia mamake kumuhifadhi Mariam, tena biqabulin hasanin, si kumkubali kwa kumtoa njiani, kwa Mwenyezi Mungu amekubali kwa wema mwema. Wa anbataha nabatan hasanan, akapata malezi mazuri. Mariam alipata malezi mazuri. Mwenyezi Mungu ajifakhiri katika baadhi ya mitaa ya Qur'ani akwambie wa Maryam ibnata Imran. Watu dunia wakitaka kuigiza wamuigize Mariam binti Imran. Alifanya kazi gani? Alikuwa mrefu, alikuwa mweupe, alikuwa na nywele nyingi? Haituhusu, haituhusu. Wa Maryam ibnata Imran, mwanamke mheshimiwa ambao mwalazimika kutaka kujua alivyokwenda na nyinyi mwende, ni yule ambaye ahsanat farjaha, alihifadhi utu wake. Hakuwa pamoja na kwamba atapata uyatima, babake atakufa, akawa Mariam ndiyo amepata mapema mapema, watu wakapiga kura kama nilivyoeleza. Mzee Zakaria akamlea Mariam, kapata. Hizo ndizo hifadhi alizopitia Mariam, kule kupata mtume katika dunia hii, akalea mtoto wako, alhamdulillah. Akalelewa na mzee Zakaria, lakini Zakaria akafa, akabakia Mariam na shughuli kali kali kama tutakavyoziona. Sisi tumelazimishwa katika Uislamu kuchunga mambo ya watoto, kuchunga mambo ya vizazi, haswa haswa watoto wa kike. Pamoja na yaliyoko Nabii Muhammad yasema, man ibtuliya min hadhihi albanati bishaiin, yoyote atakayepata mtihani wa kulea mtoto wa kike, aweza kuwa mtoto wako, aweza kuwa dadako, aweza kuwa mtoto wa jirani yako, aweza kuwa mtoto wa mwalimu wako, kama hawa watu wa Zakaria walivyomlea. Ilikuwa Zakaria ni mwalimu wa, ilikuwa Imran na Zakaria ni mtume, Imran ndiye mwalimu aliyekuweko wakati ule. Lakini sisi tunkwenda yapuza sasa, ni magazeti tu kutuchefua, na yule na yule anchefuliwa, na yule anchefuliwa, na yule anchefuliwa. Zindangana serikali zetu, uamuzi ni kwamba mwache azae, atafanya mtihani wake na uzazi wake. Hata kama atakuwa ni mjamzito, aje tu afanye mtihani. Kisha masulia ya huyu mtoto nini? Huyu ni mtoto wa kike, amemzaa, aliyefanya vituko hivi naye amemtoroka, amemtupa. Huyu mtoto atakatizamwa. Na ukasikia wengine wapata wazimu wa pili kuwaua watoto wao, ambapo jambo la kimakosa katika maisha, ni ukorofi wa hali ya juu sana. Nikimaliza kipindi cha kwanza, fataqabbalaha rabbuha, Mwenyezi Mungu akakubali. Mama atoka aomba, akalina mimba, amuomba Mwenyezi Mungu amtengezee azae mwana mwema, azae mtoto mzuri, azae mtoto ambaye atakubalika na kadhalika. Yatangazwa rasmi na Mwenyezi Mungu, hakumpuza. Fatakabalaha rabbuha, Mungu wake akakubali. Subhanallah. Imeletwa kisa hiki katika Qurani kwa nini? Mimi na wewe tufanyaje? Mimi na wewe kwa nini hatuombi watoto wetu wapate utaratibu ufaao na wema ufaao, aepushwe mbali na shetani aliye muovu? Tunkaa hatujui tufanye nini. Kisa chaendelea kwa wakati, wacha nasi tupumzike, tupate angalau Upepo wa kutupa nguvu za kipindi cha pili. Twaja.